ذهب الذين إذا مررت بدارهم فاحت نسائم عطرهم تتبعثر، قوم على حب الإله ترعرعوا، وعلى حطام الدار هم يتكبرون. ذهب الذين إذا مررت بدارهم فاحت نسائم عطرهم تتبعثر، قوم على حب الإله ترعرعوا، وعلى حطام الدار هم يتكبرون. يوم الرحيل تراهم في دهشة، كل على طاعاته يتدثر، يبكي مصلاهم على دمعاتهم، في كل حين هم به يستغفرون. وبكت مواطن خوفهم ورجائهم، يوما لظى في روحهم تتسعر، ذكراهم في أسطر تحيي بنا، جيلا به أملا عظيما ينظر. وبكت مواطن خوفهم ورجائهم، يوما لظى في روحهم تتسعر، ذكراهم في أسطر تحيي بنا، جيلا به أملا عظيما.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khutba yetu ya leo itazungumzia kuhusu hadithi ambayo iko kwenye Bukhari, wanavyoni walivyoitafsiri hadithi hii ili kutatua mushkili wa pembe ya shetani ilotoka Najdi kwa madai ya maadui wa ulinganizi wa Muhammad Abdul Wahhab rahimahullah, kwenye hadithi aliyoitoa Bukhari katika sahihi yake. Wanaraddidi sana maadui wa da'wa hii, na hapana budi kuyaweka wazi, kwa sababu lengo ni islaha mastata'na na taufiki ni ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu karatasi ni nyingi zinazochapishwa za kuchefuliwa Muhammad Abdul Wahhab pamoja na wafuasi halisi wa sunna. Sasa tukiambiwa nyinyi waacheni, si masala ya kuachanwa kwa sababu ni dini. Wakisema watu wakisikia huku kukinyamazwa kimya, wataiona hii hadithi ndivyo, na kwamba pembe ya shetani ni Muhammad Abdul Wahhab, na kwa kuwa Muhammad Abdul Wahhab ni shetani kweli alokuja kuchafua dunia na kuchafua ulimwengu kwa akida ambazo ni mbovu. Hapana budi shekhe kuwekwa wazi maadamu ni dini. Hadithi yenyewe ni hii, ningependa muipulike vizuri sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi aliyoitoa Bukhari min hadithi Ibn Umar qala dhakara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaja kwa kuomba dua hii, alisema: Allahumma barik lana fi shamina, ewe Mola ibariki Shamu yetu, mji wa Sham. Allahumma barik lana fi yamanina, ewe Mola ibariki Yamani yetu, mji wa Yemen.
Qalu, masahaba wakasema, Mtume alipoomba hivyo, ya Rasulallahi wa fi najdina, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, na katika Najdi yetu, kwa kuwa hakuitaja Najdi, na katika Najdi yetu, kwa maana walitaka pia Mtume afanye maombi kwa Najdi. Mtume akarudia kusema, Allahumma barik lana fi shamina, ewe Mungu ibariki Shamu yetu. Allahumma barik lana fi yamanina, ewe Mungu ibariki Yamani yetu. Qalu, wakasema tena masahaba, ya Rasulallah wa fi najdina, na katika Najdi yetu. Asema fa adhunnuhu qala fi thalitha, nadhani alisema kwa mara tatu, hunaka zalazilu walfitanu, huko pana zilzala na fitna, pana mitetemeko na fitna. Wabiha yatlau qarnu shaitan, na hapo patatoka pembe ya shetani. Kwenye hadithi hii sahihi iliyoko kwenye Bukhari imetukuliwa ni chambo kikubwa cha maadui wa Muhammad Abdul Wahhab kueneza kasumba mbaya mbaya na kuchapishwa makaratasi maovu maovu kuhusu Muhammad Abdul Wahhab. Pudikeni vizuri. Wakasema hii Najdi ambayo ilirudiwa mara mbili na masahaba kwamba na katika Najdi yetu, kwa kuwa mbona hukuiombea? Wakasema ni Najdul Hijaz. Wakasema maadui, hii ni Najdi ya Hijazi allati tatawassatu ardhul jazirati alarabia, ardhi ya Hijazi ambayo inaingilia kati visiwa vya Kiarabu, jazirati alarab. Kwa hivyo wakisema ni Najdi ya Hijazi, wakusudia Najdi iliyoko Saudi Arabia. Kwa hivyo ikiwa ni Najdi hiyo, ndipo alipozaliwa Muhammad Abdul Wahhab. Kwa hivyo ndiye shetani, na ndipo patakapotokea zilzala na mambo chungu mzima. Wakasema ni Najdi ya Hijaz. Na hadaf, lengo lao kusema ni Najdi ya Hijaz, huwa tadlilu da'wati Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, ni kuifanya potevu ulinganizi wa Muhammad Abdul Wahhab, wa nisbatuha ila albid'ati wal kufr, na kuitegemeza da'wa ya Muhammad Abdul Wahhab kwenye bid'a na kufru, kwamba kuwa ni da'wa ya uzushi na ni da'wa ya ukafiri. Fafassaru najda, wakatafsiri Najdi iliyotajwa kwenye hadithi bima yuwafiqu gharadhahum, kwa mambo yenye kuwafikiana na malengo yao, ala qaidati istidlali ahli albid'a, juu ya kaida ya kutolea dalili watu wa bid'a wanaposema i'takid thumma stadil, itakidi kwanza kisha ndio ustadili. Lakini biidhnillahi alkarim, kwa ujuzi mdogo tulonao, tutarudi shubha hizi na kuweka wazi hadithi malengo yake, na kumuomba Mwenyezi Mungu usawa na haki na kutuepusha na batili na mambo ya makosa. Haya ndiyo ya kuombwa. Lakini kabla ya kuifafanua kwa aqwalul ulama kuhusu hadithi yenyewe, wanavyoni walivyosema kuhusu hii hadithi, ili tu kwa msimamo wa nguvu ya waliolenga wanavyoni kuhusu hadithi tujue msimamo. Najdi ni ya Saudi Arabia, kwa hivyo ndipo palipotokea fitna. Ama Najdi ni ya Iraq, ndipo palipotokea fitna. Ili neno la Mtume lisianguke, liweko sawa na iwe hui shetani kweli kwa mujibu wa dalili zao mbovu. Lakini kwanza nitawasomea hili ili kusiwe na babaiko ya kwamba pana tabu kwa upande wetu. Sisi tunataka usawa, tuna umma uonyeshe usawa kwenye dawa hii. Alwahabiyun, unwani mawahabi, mashetani na mafatani wa kutoka Najdi. Sasa haya tuyateni matukano yao kwetu, lakini tunataka hii Najdi iliyowekwa hapa tuwawekee sawa kiutaratibu wa kiusomi. Hatuendi kichuki, huenda kidalili, huenda kuwaongoza umma. Na nawataka wote ambao ni masalafi, masalafi ambao ni piwa na masalafi wengine kwa wanavyojiita, kazi ndiyo hii, suna ndiyo hii yachefuliwa. Muhammad Abdul Wahhab